And love and peace and love for everybody. Mimi ni presenter Omi na hii ni Sajabe TV straight kutokea Central Zone Dodoma Tanzania. Nipo na mwenyekiti wa kikundi cha Kasa. Tena kuongea na mambo mengi sana, utaenda kujua ishu nyingi sana kuhusu Kasa. Huyo hapa. Mheshimiwa, habari?
Salama kabisa mkuu.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri.
Tungeomba kufahamu majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Steven Augustine Rukara Francis, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Niko mwaka wa tatu nasoma Bachelor of Science in Mathematics. Ndiye mwenyekiti wa KASA, yani Karagwe and Kyerwa Students Association at the University of Dodoma. Pia ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma pia.
Okay, asante sana mheshimiwa. Labda tungependa kufahamu KASA ni nini?
Kwa fupi KASA ni umoja wa Wanyambo walioko Karagwe, wanaotoka Karagwe na Kyerwa walioko Chuo Kikuu cha Dodoma, ingawa kwa sasa tumeamua kuipanua kwenda vyuo vyote vya Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo sio kwamba ni Dodoma peke yake au UDOM peke yake, ni vyuo vyote vilivyo Dodoma. Tunazungumzia kama St. John's, tunazungumzia kama Mipango, tunazungumzia kama Trusted, tunazungumzia kama CBE, vyuo vyote vya Dodoma ambavyo vinatuzunguka hapa Dodoma, lakini tumejipanga zaidi kuipanua sana katika vyuo vyote vya Tanzania kwa ujumla.
Okay, asante sana mheshimiwa. Tungependa pia kufahamu idea au ili jambo la kuja na hili swala la kikundi cha KASA lilianzia wapi?
Nashukuru sana mheshimiwa kwa swali zuri, lakini mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2011 umoja huu ndo ulianzishwa hapa UDOM, ndo maana wanasema kwamba ni KASA, ni Karagwe and Kyerwa Students Association at the University of Dodoma. Ndo maana walikuwa wanazungumzia kuhusu UDOM kwa sababu umoja ulianzia UDOM hapa hivi 2011. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi wameongoza huu umoja katika miaka yote iliyopita hapo kwa nyuma. Kwa hiyo 2020 ndo tumefanikiwa, na mimi ni kipindi hicho nikiwa mwaka wa pili, tumefanikiwa kuspread huu umoja ukaenda kwenye vyuo vyote vya Dodoma hapa hivi. Kwa hiyo na mimi kwa sasa hivi 2021 ambapo mimi niko katika uongozi mpaka 2022 sasa hivi, ndo tunaendelea kufanya huo umoja na umespread katika hilo eneo lote.
Okay, sawa sawa mheshimiwa, asante sana. Labda pia tungependa kufahamu malengo yenu ni nini hasa ya hiki kikundi cha KASA?
Tunafahamu kwamba sote tunatoka sehemu moja na malengo makubwa sana ni kudumisha umoja katika hali na mali, katika shida na raha, magonjwa na taabu, mambo kama hayo. Kwa hiyo umoja huu malengo yetu ni kutengeneza ule umoja na kufahamiana, kwa sababu ule mkoa wetu una majimbo mawili ambayo ukiangalia jimbo moja limetolewa kwenye jimbo jingine. Tukizungumzia kama jimbo la Kyerwa limetolewa kwenye jimbo la Karagwe na Misenyi. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza ule umoja kwa sababu wale watu ni kabila moja, tengeneze ule umoja ambao tunajua kwamba ni faida ya Tanzania na faida ya ile majimbo kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia huo umoja ambao tunazidi kutengeneza, tunazidi kufahamiana, kuna wagonjwa tunazidi kuwatembelea, kuna watu wanaokuwa wamejifungua tunazidi kuwatembelea. Tuna watu ambao wakati mwingine wanajikuta wanakosa ada za kulipia katika maendeleo ya taaluma zao, tunazidi kuwasaidia pia. Kwa hiyo tunazidi kuimarisha umoja katika nyanja kadha wa kadha kama hizo.
Okay, asante sana mheshimiwa. Pia ningependa kufahamu palipo na jambo hapakosi changamoto. Labda ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo kwenye kikundi cha KASA?
Changamoto zipo nyingi sana lakini tunamshukuru Mungu zinazidi kusofika kidogo kidogo. Changamoto zinaweza zikaja katika swala la wanachama. Wanachama ni wachache sana, kuja kumpata mtu inabidi utumie much effort kumpata. Lakini sasa sisi tunawatambua kwa namna moja ama nyingine. Ukisikia hata anazungumza ile lugha yetu ya Kinyambo, unamfuata, unazungumza naye ana kwa ana, unamwambia ni kwadi kwenye group letu, ili kidogo tuwe tunafahamiana kwa namna moja ama nyingine.
Okay, asante sana. Kuja na idea ya kikundi cha KASA ni jambo zuri sana na ni ubunifu hali ya juu. Je, wewe kama wewe unadhani ubunifu ni kitu ambacho umepewa baadhi ya watu au kila mtu ana ubunifu ila anashindwa utumieje ubunifu?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Kwa upande wangu ninavyofahamu kwamba kila mtu huwa ana ubunifu, sema watu wanashindwa kuendeleza yale mambo ambayo wanakuwa nayo. Kuna watu wana talent za kutosha, kuna watu ni viongozi wazuri sana, lakini wanashindwa kujaribu, wanashindwa kuthubutu. Wakati mwingine Kwa mfano mimi kipindi napewa nafasi ya kuwa mwenyekiti, kwanza sikuona kwamba nitateseka sana, kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho nafahamu kwamba nitatendea kazi na nitafanyia kazi vizuri wanachama wangu na tutashirikiana katika mambo mengi sana. Lakini mbali na hayo, mimi nikizungumzia hivyo bila kuwazungumzia wabunge wangu nitakuwa nimekosea sana, kwa sababu ndo walezi wetu. Nikizungumzia Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Karagwe, pia ni waziri wa serikali ya TAMISEMI na serikali TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Vile vile bila kumzungumzia mbunge wa jimbo la Kyerwa ambaye ni Innocent Bilakwate, lazima hao wame play part kubwa sana katika kuendeleza huu umoja wetu. Kwa hiyo wamenisaidia katika viwango vingi sana. Mfano mwaka jana 2020 tumempata Innocent Bilakwate, amekuja hapa katika umoja wetu ambao tulikuwa nao, amehusika, tumezungumza, ametufariji, ametupa mawazo kama mzazi, ametupa mawazo mengi kama kiongozi. Kwa hiyo mengi tumejifunza kwake na tunazidi kujivunia nafasi zao kama walezi wetu.
Okay, asante sana mheshimiwa. Hongereni sana kwa idea nzuri.
Tunashukuru sana na tutaendelea kufanya hivyo kwa umoja wetu na Tanzania yote kwa ujumla.
Okay, asante sana. Labda pia nadhani Wanyambo, nadhani wapo wengi hadi sasa hivi, labda kuna wengine wanakusikiliza kupitia Sajabe TV right now. So tungependa uwaambie kwamba wakihitaji kuwapata watawapata kwa njia gani?
Tumefungua Instagram account ambayo imeandikwa kasa ka mstari ka chini ambayo ni underscore Dodoma. Hiyo Instagram account tutakuwa tunaweka matukio yetu yote ambayo tumefanikiwa kuifungua mwaka huu katika uongozi wa Steven Augustine, mimi mwenyewe. Kwa hiyo hiyo Instagram account, kila tukio letu, haijalishi tuko na mbunge wetu, haijalishi tuko na nani, haijalishi tuko na vikao vya ndani, haijalishi tumeenda kumfariji mtu, kila kitu tutakuwa tunaweka mle ndani. Kwa hiyo wanaweza katembelea hiyo account yetu ya ambayo ni Kasa Udom, Kasa Dodoma, wakasubscribe, wakacomment, wakashare, kila kitu, kila matukio yatakuwa mle ndani nadhani.
Okay, asante sana mheshimiwa, nashukuru sana.
Nashukuru sana mkuu.
Asante. Yeah, straight kutokea Dodoma Tanzania. Mimi ni presenter Omi na hii ni Sajabe TV. Nilikuwa na mwenyekiti wa kikundi cha Kasa, vijana wanaojituma sana. Usisahau kutufuatilia kwenye media zetu kama Sajabe TV Instagram page, pale YouTube channel, gusa subscribe, pia like na comment. Inaitwa Sajabe TV pale YouTube channel kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Presenter Omi, Sajabe TV.